Karibuni katika banda la chuo cha mafunzo ya kilimo MATI Ilonga. Hiki chuo kiko katika idara ya mafunzo, huduma za ugani na utafiti ya Wizara ya Kilimo. Mimi naitwa Mwalimu Mariam Joseph Marianda, ni mkufunzi kilimo mwandamizi katika chuo hicho. Mbele yenu tumewaletea teknolojia mbalimbali za usindikaji wa mazao mbalimbali ambayo yanazalishwa katika chuo chetu. Kimsingi tuna bidhaa nyingi, lakini mimi naomba niwatambulishe bidhaa zetu maalum mbili. Tuna wine ya Amarula ama kwa Kiswahili inaitwa wine mvinyo ya ng'ongo. Hii mvinyo imetengenezwa kwa tunda la porini ambalo linaitwa ng'ongo. Hii mvinyo ni 100% tunda. Kuna aina zingine za Amarula zinatengenezwa sehemu mbalimbali duniani ikiwemo South Africa, ambayo wao huwa wanaichanganya na vitu vingine, lakini utofauti wa Amarula ambayo inatengenezwa na MATI Ilonga yenyewe ni 100% na ni mvinyo ambayo ina ubora wa hali ya juu, ni mvinyo ya pekee kwa Tanzania, ya Amarula kwa Tanzania. Hakuna sehemu nyingine ambapo mvinyo hii inatengenezwa. Na hii tunaitengeneza kama sehemu ya mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi wetu, na inatengenezwa kwa kutumia teknolojia rahisi ambazo mtu yoyote na mkulima yoyote wa hali yoyote anaweza akazifanya. Lakini pia tuna bidhaa nyingine ambayo ni ya pekee katika chuo chetu, ni biskuti ya mbaazi. Hii biskuti ya mbaazi tuliamua kutengeneza, tulikuja na ili wazo la kutengeneza biskuti ya mbaazi baada ya kuona kwamba soko la mbaazi limekuwa dogo, na mtakubaliana na mimi kwa miaka miwili mitatu iliyopita wakulima walipata hasara sana baada pale walipolima mbaazi kwa wingi na baadaye kukosa soko. Kwa hiyo sisi wataalamu wa chakula na lishe katika chuo cha kilimo MATI Ilonga tuliona tutafute namna ambayo tutamsaidia mkulima kuzalisha na kupata soko kwa bidhaa ambayo ilikuwa inaaminika mwanzoni kwamba ni lazima itumike kama mboga. Kwa hiyo tumekuja na bidhaa ya biskuti kiasi kwamba mkulima badala ya kutumia mbaazi zake kwa mboga, sasa anaweza akatengeneza kwenda kwenye biskuti na kuziuza na kupata kipato, na hivyo kuto kuendelea na uzalishaji wa mbaazi na kuto kukata tamaa. Chuo chetu kinatoa mafunzo mbalimbali ya kilimo ya muda mrefu na ya muda mfupi. Ya muda mrefu ni kwa ngazi ya stashahada na astashahada, ambapo wanafunzi au wadahiliwa wanatakiwa wawe na wamemaliza kidato cha 4 na awe na ufaulu wa angalau D3 kwa yule ambaye anaenda kusoma astashahada. Lakini yule ambaye anaenda kusoma stashahada anatakiwa awe amemaliza kidato cha 6 na awe na ufaulu wa angalau wa D3. Lakini katika chuo hiki tuna kozi maalum ambayo kwa Tanzania inatolewa katika chuo hiki, inaitwa diploma ya uzalishaji chakula na lishe. Ili uweze kupata udahili katika kozi hii unatakiwa uwe umemaliza kidato cha 6 na uwe umefaulu.